Ni naibu katibu mkuu wa CHAUMMA upande wa Tanganyika. Tumekuja kwenu hapa leo Kibondo, tunaelekea Nguruka na baadaye Kigoma mjini. Tuko hapa kwa ajili ya ziara ya C4C, yani CHAUMMA for Change, ambayo tuliizindua tarehe 3 jijini Mwanza. Kesho yake tukapiga Serengeti, tukapiga Mugumu, tukapiga Musoma mjini. Siku iliyofuata tukaipiga Lamadi, tukapiga Itilima, tukamalizia Bariadi mjini, tukapisha Idi. Baada ya kupisha Idi, jana tumeanzia Bukombe, Masumbwe, tumekuja Katoro, tumelala Geita baada ya kuipiga sawasawa Geita. Leo tuko Kakonko, tuko Kibondo, baadaye Nguruka, jioni Kigoma mjini, kesho Sunuka tunapiga Tanganyika, tuko Mpanda mjini, kesho kutwa Maji Moto tunakamata Inyonga, tunakamata Ipole, tuko Tabora mjini. Tukinyanyuka tunaikamata Uyui, tunapiga Igunga, tuko Singida, tuko Babati mjini. Tukinyanyuka tunakamata Kiteto, tunaipiga Handeni, tunapiga Muheza, tunapiga Mkinga, tunalala Tanga. Asubuhi tunaikamata Mombo, tunapiga Hedaru, tunapiga Same, tunalala Mwanga. Tukinyanyuka tunaipiga Mkurombo, tunapiga Himo, tunapiga Moshi mjini. Tukinyanyuka Moshi vijijini tunapiga Mererani, tunapiga Usariva, tunamalizia Arusha mjini. CCM itakuwa imepepeta kama mkate kwenye chai. Lazima wapepete. Sasa tunakwenda kufanya nini? Na ndio hicho tunataka tukiseme hapa kwenu Kibondo, na tunaomba msikilize. Ndugu zangu wa Hambwe, CHAUMMA tumeamua kwamba sisi iwe inanyesha iwe inawaka, iwe ni mchana iwe ni usiku, iwe wanalia au wanacheka, tutaingia kwenye uchaguzi wa mwaka huu. Tutaweka madiwani kata 19 za Kibondo, tutaweka mbunge mwenye nguvu hapa, tutakwenda na CCM kiulalo ulalo mpaka kieleweke. Tunakwenda nao kwa sababu gani? Sisi hatutaweka mpira kwa pani, kwa sababu tunajua watu wa Kibondo, watu wa Kigoma na Watanzania mna matatizo mengi sana ambayo mnahitaji watu wa kuwasemea. Kweli si kweli? Mnahitaji sauti mbadala. Hamwezi watu wa Kibondo, hamwezi watu wa Kigoma, hamwezi wa Tanzania mkaamua kususa uchaguzi ili CCM iendelee kuwatawala miaka 5 bila kupingwa. Tumekataa CHAUMMA na tunaomba mtunge mkono. Kwa hiyo kama unanielewa, nyosha mkono juu namna hii. Asante sana, asante sana Mhambo. Naona mnanielewa. Tunasema sisi tutakwenda kwenye uchaguzi kwa sababu gani? Watanzania wana shida nyingi sana ambazo wanahitaji mtu wa kuwasemea kwenye mabaraza ya madiwani, mtu wa kuwasemea kule bungeni, na wa kuwasemea mtawapata CHAUMMA mara hii, kwa sababu CHAUMMA ni chama cha ukombozi wa umma na tumekuja kuwakomboa wote, mpaka mapolisi wanayetulinda hawa hapa, japo kama saa nyingine nao huwa wanatupiga sana. Tunakomboa na wao kwa sababu ni vijana wetu, ni ndugu zetu, ni wajomba zetu, wanaishi shida zile zile mlizonazo na nyie. Sasa tumesema tena kwenye uchaguzi, na tunaenda kwenye uchaguzi, tuanze kujipanga. Kila kata viongozi, hakikisheni mnaye.
Aje awasimamie, iwe sauti yenu. Angalia shida zilizopo. Ndugu zanguni, utawala wa Chama cha Mapinduzi kwa miaka 64 ya uhuru, leo watoto hao ili waende shuleni wakasome, wazazi mnatakiwa kuchangia mahindi na maharage ili wakale. Kweli si kweli? Mnachangia mchango, sio? Wakati wa Mwalimu Nyerere, kipindi tuliosoma sisi, hakukuwa na mchango wa namna hiyo. Serikali ilikuwa inaweza kulisha wanafunzi na ikawasafirisha kwenda shuleni, ukifaulu kwenda sekondari. Serikali ya CCM leo kila kitu ni lazima wazazi wachangie. Mnajua na wazazi mnajua. Unajua leo mzazi pamoja na kodi unazolipa, na unajua saa nyingine Watanzania na nyinyi hamjui kama mnalipa kodi. Sikiliza, mnalipa kodi hujawahi kuona. Ukinunua chumvi unalipa kodi, ukinunua sabuni unalipa kodi, ukinunua sukari unalipa kodi, ukinunua nguo unalipa kodi, ukinunua mafuta unalipa kodi, ukinunua sanda unalipa kodi, ukinunua wembe unalipa kodi. Kodi zote hizo serikali inakusanya, lengo ilibidi ziletwe zije zilete maendeleo kwenu, zilete huduma za jamii kwa wananchi, zisomeshe watoto wenu, zilete dawa hospitali, zijenge mabarabara. Si namna hiyo? Muhambwe ambao unaijua, ukiacha barabara inaenda Kigoma, ukienda mitaani huku, ukienda kwenye makata, barabara hazipitiki. Kweli si kweli? Ni shida kwa kwenda mbele, ni shida kwa kwenda mbele. Mnahitaji watu watakaenda kwenye baraza la madiwani, watakaenda bungeni, waweze kuwasemea, waweze kuwapigania, muweze kupata maendeleo. Mnahitaji watu watakaye kwenda kwenye baraza la madiwani, watakaye kwenda bungeni, ili muhakikishe akina mama mnapokwenda hospitali kujifungua, una uhakika utakwenda utajifungua bila gharama yoyote, na vifaa na madaktari na manesi wapo. Hapa wapo kweli siku hizi? Wapo manesi? Ni shida. Nasikia mnalipa mpaka 20,000 kujifungua, yaani unalipa kodi ya kujifungua. Chama cha Mapinduzi unalipa kodi ya kujifungua, yaani kuleta Mtanzania mpya unamlipia kodi. Ukiwa una 20,000 unakufa, unakufa. Tunataka Chaumma, mchague Chaumma, mtuunge mkono Chaumma ili tuende tukawapiganie, tukawasemee, muweze kupata hizo huduma kwa kodi mnazozilipa. Mnazo shida nyingi. Vijana wetu wanasoma hawana ajira. Anasoma kijana kwa gharama kubwa, unauza shamba, unauza kiwanja, unauza nyumba, unauza mifugo ili asome. Akimaliza mwaka wa kwanza bila ajira, mwaka wa pili bila ajira, mwaka wa tatu bila ajira, mpaka wadogo zake wanakataa kwenda shule kwa sababu kaka yetu amesoma na digrii anayo na ajira hana. Kweli si kweli? Ndio ilivyo, inajulikana. Mnataka nani awasemee? Mkisusa kwenda kwenye uchaguzi, maana yake mnataka haya mambo yaendelee, sio? Chaumma tumekataa, hatutasusa uchaguzi, tutaenda kwenye uchaguzi tukapambane na CCM ili tuwaondoe madarakani, tuwakomboe Watanzania. Hatuwezi kuacha waende hivi hivi. Wale jamaa zetu wale wanasema kwa sababu watu wanakufa kwenye uchaguzi, sisi hatuendi kwenye uchaguzi. Sasa huendi kwenye uchaguzi kwa sababu watu wanakufa, na wewe unasema utazuia uchaguzi. Hivi kati ya kuzuia uchaguzi na kudai haki yetu kituoni, kipi kinaweza kuwa na nafuu? Chaumma tumechagua twende tukadai haki yetu kituoni, kama kufa tukafie kituoni. Sisi viongozi wa Chaumma wote tuko tayari, wake zetu, waume zetu, watoto wetu wabaki mayatima, tufie kituoni kwa ajili ya kuwapigia Watanzania.
Uwanjani inachukua kombe. Timu ishaenda uwanjani inachukua kombe? Haichukui kombe, sio? Chama ambacho hakiendi kwenye uchaguzi hakiwezi kushinda, hakiwezi kuwakomboa watu. Sisi tumesajiliwa, sisi tuko tayari kupambana na CCM, na tumesema ng'ombe huyu mara hii tutachinja atakavyolala, hatutamgeuza. Akilala upande tutakwenda nao upande upande, akilala kifudifudi tena naye hivyo hivyo, lakini CCM lazima waondoke, wanacheka hawataki.